Mzazi ni madhabahu. Mzazi, madhabahu inabariki na madhabahu inalaani. Mzazi anaweza akatamka baraka juu ya maisha ya watoto wake, na mzazi huyo huyo anaweza akatamka neno gumu ambalo linaweza likawatesa watoto wake kwa muda mrefu. Na ndiyo maana kati ya vitu ambavyo unatakiwa kulinda kwenye maisha yako ni kuhakikisha kwamba mzazi aliyekuzaa asitamke neno gumu kwenye maisha yako. Hilo kabisa unatakiwa kulilinda usiku na mchana. Mama au baba asinyanyue kinywa chake na kutamka neno gumu kwenye maisha ya kwako. Kuna watu leo hatufanikiwi kwa sababu baraka hatujawahi kuzisikia wazazi wakizitamka kwamba mwanangu kabarikiwe. Wale waliozaliwa zamani wanaelewa. Pengine wazazi walikuwa wananyanyuka wanawatemea watoto wao mate, wanawaambia mwanangu, huko unakoenda kutafuta ukapate baraka, anamtamkia baraka. Sasa tumezaliwa kwenye kizazi ambacho tuko separate. Tumezaliwa kwenye kizazi ambacho unaweza ukakuta baba hawajibiki kwenye familia, anayewajibika ni mama, na yule mama akatengeneza pengine mazingira ya chuki kwa watoto juu ya baba wa watoto wake, kwamba hakuwatunza, hakuwasikiliza. Nisikilizeni, linapokuja swala la laana kutoka kwa mzazi, lazima uwe mwangalifu sana. Akijisikia vibaya tu, hilo ni swala lingine. Ingawa ni kweli kwamba laana inafanya kazi mahali palipo na sababu, lakini wengine huwa wanainuka tu, na mara nyingi huwa shetani anasubiri mtu mmoja atamke kutoka kwenye familia, atamke tu neno gumu, na hilo neno liwashikilie wale wanafamilia kama fimbo ya kuwachapia.